Nakumbuka kipindi mimi nikiwa mjamzito nilihitajika kwenda kliniki ili kupata huduma mbalimbali, mafunzo mbalimbali, lakini sisi viziwi katika mazingira hayo tulikuwa hatuwezi kupata taarifa hizo. Nilikuwa nikienda mara kwa mara kwenye kliniki ya kwangu, mambo mengi yanazungumzwa na mimi siyapati kwa sababu ya kikwazo cha mawasiliano. Inapofikia wakati wa kujifungua, sina taarifa au sikupata taarifa yoyote ya kuniwezesha mimi ni kwa jinsi gani naweza kujifungua, mafunzo yanayowezesha mimi kuweza kujifungua. Baada ya siku 3 mimi kujifungua, nilikaa siku 3 bila kujifungua, nikihangaika, nikiwa na uchungu na kuteseka. Na siku ya 4 asubuhi basi nesi akaniita akaniambia twende na lala hapa kwa kitanda. Nikalala kitandani na manesi wakawa wakizungumza, sikuwa nikitambua kitu chochote ambacho wanazungumza wao. Mmoja anaenda akarudi, kijana mmoja ambaye ni kaka mdogo amepiga panki lake vizuri, amechomekea kwelikweli, afu ni michozi, ndio anakuja kwangu nikiwa nimechanua, ni kwamba ninasubiri huduma. Sasa nilipomwona nikajisitiri kwa kuficha sehemu zangu za siri. Wakawa wanamwambia yule dada asikii vizuri, njoo msikilize. Mimi nikiwa nachungulia. Kwa hiyo mimi nikashindwa kutoa ushirikiano kwa sababu wale walipokuwa wakijadili sikujua wanajadili nini. Wameondoka wakarudi, na baadaye kaka Sharobaro ndiye anakuja. Angalau angekuwa amekuja amevaa koti lile la hospitali jeupe na vipimo vile vya kupima, ningeweza angalau kuamini kwamba huyu daktari amekuja kunisaidia, lakini alikuja kisharobaro, ikanilazimu nisitiri sehemu zangu za siri. Kwa hiyo sikumpa ushirikiano. Nilijifungua kwa tabu sana, na kwa tukio baya mwanangu alipoteza uhai. Hizi ni baadhi ambazo changamoto ambazo tunazipata, na kupitia maadhimisho ya siku ya leo, tafadhalini endeleeni kuelimisha jamii ni kwa jinsi gani tunaweza tukajenga huduma jumuishi, huduma tunazozitoa tunawezaje kutoa taarifa na ziwe jumuishi kwa makundi yote. Asanteni sana.
Serikali, sekta ya afya itaendelea kuajiri wakalimani wa kutosha lugha ya alama kulingana na upatikanaji wa fedha pamoja na kuhamasisha mafunzo ya lugha ili kwa watoa huduma waliopo katika ngazi mbalimbali ili kuondoa athari zinazoweza kutokea kutokana na mawasiliano duni kati ya watoa huduma ambao ni wenye viziwi ili huduma iweze kuwa bora. Hatutaki kuona changamoto kama alivyoelezea mama aliyokuja kuelezea inajitokeza tena katika maeneo yetu. Nikuombe mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara, basi kupitia kwako maeneo yote ya afya, tafuta namna bora kwa kushirikiana na CHAVITA kuwa na wakalimani katika maeneo ya afya au kutoa mafunzo kwa watoa huduma ili waweze kuelewa lugha zile ambazo wanafanyia kazi kwa watu wenye viziwi. Kwa hiyo tutatekeleza kupitia kwa viongozi wetu. Ndugu mwenyekiti wa CHAVITA, sisi Mtwara tutatekeleza hilo.